Pengine lilikuwa ni suala la muda tu. Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza rasmi kuachana na mshambuliaji wao wa kimataifa kutoka Gambia waliyemsajili wakati wa dirisha dogo la usajili. Huyu ni Pa Omar Jobe. Yes, Pa Omar Jobe amepewa thank you leo hii katika taarifa rasmi iliyotolewa na Simba muda si mrefu, ikiwa ni hitimisho la tetesi za muda mrefu kwamba wekundu hao wa Msimbazi wataachana na mshambuliaji huyu kutokana na ukweli kwamba hajafanya kile walichokitarajia. Ni kweli ukifuatilia vizuri namna ambavyo mchango wa Pa Omar Jobe ndani ya Simba katika kipindi ambacho ameitumikia tangu aliposajiliwa wakati wa usajili wa dirisha dogo, utaona kana kwamba pengine hili suala la kuachana kwao lilikuwa likisubiri muda tu. Ni kwa sababu gani? Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Pa Omar Jobe ambaye urefu wake ni futi 6 plus, umri wake miaka 25, guu lake lenye nguvu ni la kulia, akicheza kama mshambuliaji kinara ndani ya Simba amepata nafasi ya kucheza mechi 17 za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini dakika alizocheza dakika ni dakika 449. Halafu nini amefanya katika dakika hizo 449 ndani ya uwanja akiitumikia Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara? Ni kwamba Pa Omar Jobe alipiga mashuti shots, alipiga mashuti 10, kati ya hayo yaliyolenga lango ni mashuti mawili, lakini mabao aliyofunga bao ni moja. Yes, bao moja tu katika mechi zote 17 alizocheza, na wala hana assist. Hiki tunachoita assist, pass saidizi ya bao, yeye ana sifuri. Kwa lugha nyingine, katika mechi 17 alizocheza kwenye dakika hizo 449, mchango wa Pa Omar Jobe akiwa kama mshambuliaji kinara ndani ya Simba ni bao moja, kwa maana ya bao alilofunga ongeza na pasi saidizi za mabao alizotoa. Kwa hiyo amechangia bao moja kati ya mabao 59 waliofunga Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Matokeo yake utaona mchango huu wa mabao ni wa chini mno, kiasi ambacho ukiweka katika asilimia mchango wake huu wa mabao utagundua ni around asilimia 1.7 ya mchango wa mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kiwango cha chini mno, na mbaya zaidi kwenye cheza yake Pa Omar Jobe ilionekana dhahiri kwamba haendani vyema na mfumo wa Simba katika kushambulia. Ndiyo, kwa sababu katika nafasi alizokuwa akizipata, katika namna alivyokuwa akicheza na wenzake, ilikuwa inaonekana kana kwamba kile kitu kinaitwa chemistry, mahusiano katika uchezaji na wachezaji wenzake, katika mechi zote hizi 17 alidhihirisha kwamba bado anahitaji muda zaidi ili aelewane na wenzake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hata nafasi alipozipata hakuwa akitumia vizuri. Kupata nafasi 10, kupiga mashuti halafu mawili tu yanalenga lango, maana yake shooting accuracy, usahihi wa kulenga shabaha ni asilimia 20. Lakini kufunga bao moja, maana yake conversion rate, goals conversion rate, tunasema goals conversion rate ni asilimia 10. Katika mashuti 10 ni moja amefunga. Nacho bado ni kiwango cha chini kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo mara zote katika kila msimu hufukuzia mataji yote inayoshiriki. Sasa kwa mchango wake huu inaonekana dhahiri kwamba kwa kiasi fulani kwenye eneo la usajili, kumsajili mchezaji kama Pa Omar Jobe mambo yake yakamwendea vizuri, na ndio maana amechangia Simba kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwamba sio yeye peke yake Pa Omar Jobe, ni timu nzima. Lakini ukizama ndani zaidi, miongoni mwa maeneo ambayo Simba waliangushwa nayo ni pamoja na eneo la ushambuliaji, kwa sababu imefunga mabao 59 katika mechi 30, wakati inafahamika wazi kwamba msimu wa nyuma yake, msimu wa 2022 2023, ingawa Simba ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na pointi 73, huku mabingwa watani zao jadi Yanga wakimaliza na pointi 78 katika msimu wa 2022-2023. Simba ndio walikuwa vinara kwa upachikaji mabao, walifunga mabao 75 katika mechi 30, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya mabao kuwahi kufungwa kwa mechi 30 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 36 katika msimu wa nyuma yake kabla ya msimu wa 2023-2024. Sasa ilitazamiwa kwamba katika msimu wa 2023-2024 Simba kitendo cha kusajili wachezaji kadhaa wapya wakiwemo wa safu ya ushambuliaji akiwemo yeye Pa Omar Jobe ni kwamba itaongeza makali zaidi katika ufungaji, lakini matokeo yake ikamaliza ligi ikiwa na mabao 59, hivyo Kukosa nafasi ya kuwakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu tu ya udhaifu wao katika upachikaji mabao na pia udhaifu wao katika kuzuia, kwa sababu mwisho wa siku Simba ilifunga mabao haya 59 ikaruhusu mabao 25 ambayo pia yalikuwa ni mengi zaidi. Matokeo yake goal difference, tofauti ya mabao GD ilikuwa ni mabao hapa 4 hapa 3, GD ya mabao 33, amini 34. Matokeo yake ikawa gharimu kwa sababu Azam wao walimaliza ligi wakiwa wamepachika mabao 63 lakini wameruhusu mabao 21. Hivyo tofauti ya mabao ya Azam kati ya kufunga na kufungwa ilikuwa ni mabao 42 ambayo ni mengi kulinganisha na mabao ya Simba hayo GD 34. Yani tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, Azam waliwazidi Simba kwa tofauti ya chanya 8. Yes, chanya 8, kiasi ambacho ni cha juu na kuwafanya Azam wawe juu. Kumbuka mpaka ligi inamalizika Azam walimaliza na pointi 69 na Simba pia walimaliza na pointi 69. Kwa hiyo walilingana katika pointi. Kwa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara, endapo timu zitalingana pointi, kinachoangaliwa baada ya hapo ni tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Ndipo ambapo Simba wakajikuta wamepoteza nafasi kwa mara ya kwanza kuwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa miaka karibuni, wakiwa ni kwa mara ya kwanza wakimaliza katika nafasi ya tatu tangu msimu wa 2015 2016, ambao ni mara ya mwisho kwa Simba kumaliza nje ya timu mbili za juu katika msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini safari hii msimu wa 2023-24 wakajikuta wanaangukia katika nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza ikienda kwa watani zao wa jadi Yanga waliokuwa mabingwa wakifikisha pointi 80, Azam wakishika nafasi ya pili pointi 69 kama wao Simba, lakini kwa sababu ya tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa kama natoka kuonyesha hapa, ikaigharimu Simba wakaangukia nafasi ya tatu, na sasa wanakwenda kuwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Katika kufuatilia zaidi, kufanya uchambuzi zaidi juu ya nini kilichoiathiri Simba hata ikaangukia katika nafasi ya tatu, ni dhahiri eneo la upachikaji mabao inatoa nafasi yake, kwa sababu Simba yenyewe imeanguka kutoka kufunga mabao 75 msimu tu wa 2022-23 hadi kufunga mabao 59, ikiwa ni pungufu ya mabao 16 kwa viwango vyake yenyewe kulinganisha na msimu wa nyuma yake. Matokeo yake haishangazi kuona mchezaji kama Pa Omar Jobe akipewa thank you, kwa sababu yeye takwimu zake inaonyesha kwamba hakuwa na mchango wa kutosha katika upachikaji mabao, kinyume na vile ilivyotarajiwa. Ikumbukwe wakati wa usajili wa dirisha dogo alisajiliwa yeye Pa Omar Jobe, mwenzake alisajiliwa naye ni Fredi Michael Koublan. Fredi mwenzake alicheza pia mechi 17 kama yeye, lakini Fredi akawa amepiga mashuti 23, 10 yamelenga lango, akapachika mabao 6, hivyo kuchangia mabao 6 kati ya mabao yale 59 waliofunga Simba. Fredi yumo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Fredi yupo na timu katika kambi yao inayoendelea kule mjini Ismailia nchini Misri kujiandaa na msimu wa 2024-2025. Hata kwa kukumbushia, katika ligi ya mabingwa barani Afrika Pa Omar Jobe alipata nafasi ya kucheza mechi 4 kati ya 8 zile ambazo amecheza Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali walipotolewa na Al Ahly ya Misri kwa kufungwa 1-0 kwa Mkapa, 2-0 kule nchini Misri, 3-0 wakaishia robo finali. Pa Omar Jobe katika ligi ya mabingwa barani Afrika nako alipata nafasi ya kucheza mechi 4, wastani wa kila mechi dakika 45, hivyo alicheza kwa dakika 180. Mechi 4, yes, 4 games, dakika alizocheza ni dakika 180. Pa Omar Jobe katika dakika hizi alipiga mashuti shots, alipata nafasi ya kupiga mashuti 7. Kati ya hayo mashuti mawili ndiyo aliyolenga lango kati ya 7, lakini akafunga bao moja na hakuwa na assist, assist 0. Kati ya mabao 9 aliyofunga Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka wanatolewa katika hatua ya robo finali, yeye Pa Omar Jobe alichangia bao moja kati ya hayo 9. Kwa hiyo unaona bado ni mchango ambao haushawishi sana na matokeo yake, ndio maana anasema haishangazi kuona Simba wakimpa thank you, ikiwa ni kumshukuru kwa mchango wake katika kipindi kifupi alichochezea kuanzia kipindi cha Januari alipojiunga na wekundu wa Msimbazi Simba hadi kufikia mwishoni mwa msimu wa 2023-24. Swali ni kwamba je, ameondoka Pa Omar Jobe, nafasi imepatikana, mbadala wake ni nani? Ni swala la kusubiri, lakini anayetajwa tajwa Mchezaji kutoka nje ya Tanzania ni pamoja na winga Elie Mpanzu kutoka katika klabu ya AS Vita, na inasemekana Simba wameshamalizana naye, kilichobaki ni kukamilisha mambo ya mwisho mwisho ili kumtambulisha rasmi. Kumtambulisha rasmi mchezaji mwingine wa kigeni, maana yake ni lazima mchezaji aliyopo wa kigeni katika orodha mwingine atoke ndipo aingie mwingine, kwa sababu kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara wachezaji wa kigeni wasiokuwa Tanzania mwisho ni 12. Hivyo ni lazima atoke mchezaji ndipo aingie mchezaji. Pengine hatua hii ya kupewa thank you kwa Pa Omar Jobe ambaye Simba bila shaka wamemalizana naye vyema katika mazungumzo yao na kuachana kwa usalama, unaipa nafasi sasa Simba kutangaza jina la mchezaji mwingine ambaye watamsajili. Anayetajwa tajwa ni Elie Mpanzu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umri wake miaka 22. Je, ni yeye atakayetambulishwa ama je kweli Simba wataongeza mchezaji mwingine au yatosha? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.